Mtazamaji wa ITV, bado tupo katika ziara ya Nyanda za Juu Kusini na hapa ni wilaya ya Rungwe, Tukuyu jijini Mbeya, Green City. Na ama kwa hakika tuweza kuona ule ukijani, na hali ya sasa hivi tunaambiwa ni kiangazi, lakini kiangazi hiki sehemu nyingine ni majanga matupu. Unapokuja katika sehemu hii ya Tukuyu utakutana na kijani cha aina yake ambacho tunaweza tukathubutu kusema huwezi kukiona sehemu nyingine yoyote hapa nchini Tanzania. Udongo wenye rutuba na ambao unafaa kwa kilimo kwa msimu mzima. Msimu mzima watu huku wanalima, vyakula ni vingi sana, na tumeweza kushuhudia hilo. Na moja kwa moja leo tumefika katika kijiji hiki cha Kiemo, wenyewe wanasema KK. Shamba Lulu kwa kushirikiana na TAHA, Tanzania Horticulture Association, ambao wanashirikiana vizuri kabisa na Feed the Future Tanzania. Tumesafiri umbali huo mrefu kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa wilaya ya Rungwe Tukuyu jijini Mbeya, na tumekuja kwa ajili ya zao moja tu. Mti unaouona hapa ni mti ambao una tunda ambao linapendwa sana kwa ajili ya juice na pia kulila kama tunda tu, na wengi mnakwenda sokoni, ukifika kule unaomba na parachichi shilingi ngapi, na wengine wewe unaliona tunda la parachichi lakini haujui parachichi pengine linafanana fanana vipi linapokuwa mtini na mti wake ni wa namna gani. Tumefika hapa na moja kwa moja tumekutana na mwenyeji wetu ambaye tutazungumza naye na ndio mkulima wa parachichi katika eneo hili, na hali ya hewa kama unavyoiona safi, maridadi, tulivu, hali ya hewa safi sana hapa. Ngalitamani siku nyingine niweze nikawepo tu nikawa nakuja kuishi hapa. Ni mimi.
Karibu mgeni wetu.
Asante sana.
Mimi naitwa Joel Mwakanema, mkaji wa kijiji cha Kiemo.
Kiemo.
Ndio.
Na kwa nini wanaita KK?
KK ni kijiji kitulivu.
Aha. Utulivu wake tumeuona kwa hakika.
Ni kweli.
Na tulipo hapa ni wilayani Rungwe.
Ndio.
Tunaposema eneo tuko juu hivi, tangu tunatoka kule tunaona tunapanda kwenye mlima na kuna eneo ambalo tunaliona kwa chini.
Sawa sawa. Ndio.
Sisi hapa tuko eneo gani?
Hapa ni kwa juu, maana kwa chini ni huku.
Ndio.
Hapa ni kwa juu.
Na kilimo ambacho kinalimwa kwa wingi hapa ni nini? Maana tunashindwa hata kujua ni nini ambacho kinalimwa kwa wingi. Tunakuja tunakutana na ndizi nyingi.
Sawa sawa.
Tunakuja tunakutana na parachichi.
Sawa sawa.
Tunakuja tunakutana na viazi.
Sawa sawa.
Tunakuja tunakutana na mahindi. Kitu gani kinalimwa sana hapa?
Ndiyo baba. Kwa sasa hivi miaka hii kilichovuma sasa hivi mkombozi wa maisha ni maparachichi.
Parachichi.
Parachichi. Yaani ukitaka kukomboka tu ingia kwenye parachichi.
Na mtazamaji, tulipata nafasi ya kuona utayarishaji wa miche ya miparachichi kule mkoani Iringa, na kipindi chake bila shaka kama unafuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya Shamba Lulu utaona. Na sasa tukasema tutasafiri moja kwa moja mpaka jijini Mbeya, na hapa tulipata taarifa kwamba kuna mkulima ambaye anafanya vizuri tu kwenye zao hili la parachichi, na tumesafiri mpaka hapa wilayani Rungwe Tukuyu jijini Mbeya kuja kumwona mzee wetu hapa ambaye ndio mmiliki wa shamba hili la miparachichi, na kama ambavyo umemsikia mwenyewe anasema kwamba kwa sasa hivi licha ya kwamba kuna mazao mengine mengi, viazi, ndizi, mahindi, lakini sasa hivi kitu ambacho kinawatoa kwenye maisha ni ngoma hiyo hapo juu, parachichi. Sasa naomba uweze kutuambia, tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na parachichi katika hatua za ile miche, nataka katika hali gani na nini.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Naomba niambie hii miti mpaka sasa hivi inafika katika hatua hii ina umri gani
Hii hapa ina umri wa miaka 14 sasa hivi.
sasa hivi? Na miaka 14, na tangu umepanda mavuno yake, uzaaji wake ukoje?
Kwa mfano ile hii
Ndio
hapa ni hasi.
hasi kwa maana gani?
Hii hapa ni biashara inatumika kwenye biashara ya nje ya ndani.
Haya ndio yanayopendwa sana na yanapelekwa nje, yanakuwa kama naona kama ina kama limao, inakuwa kama lina limao hivi.
Yanapelekwa nje na ndani. Viupele upele hii hapa. Sawa sawa.
Ndio,
Kwa mfano hili hapa ni biashara ya ndani.
Ili hapa kwa matumizi. Kwa nini sasa nyinyi bwana, kwa nini mnatuambia biashara ya ndani? Yaani ndani si tule ndio haya, nje mnawapelekea yale kwa sababu gani? Na mnasema yale ni bora zaidi.
Yaani yale ni bora zaidi tunakula.
Sasa
Na haya biashara ya ndani kwa sababu haya usafiri wake kwenda nje.
ndio.
Inaoza haraka. Ganda lake ni jepesi.
Aha, kwa muktadha huo mnaona bora liuzwe hapa hapa.
Liuzwe hapa hapa nchini.
Kwa kusafirisha nje mtakula hasara.
Tutakula hasara.
Lile ndio maana mnasafirisha nje.
Lile ganda lake ni gumu.
Lakini sijaliona sana sokoni hata hili. Tunaona haya.
Ni kweli huwezi kuliona maana ni fahari hii baba.
Atu fahari
Yani almasi.
ehe.
Hii almasi, yani mkombozi.
Mimi nataka subiri hapo. Subiri kwanza.
Naam, naam.
Kwa nini unasema hii ni almasi?
Naam. Hii ina 12%
Ya nini?
ya mafuta. Hiyo hapo ina 2% tu za mafuta.
12, 2%.
Ile mbili.
Sasa swala langu linakuja ni kwamba mnaona kwamba hakuna Watanzania ambao wanaweza kumudu kununua hili,
Ndio. Wapo ndio wanaosafirisha nje.
na ikienda soko la hapa ina maana gharama yake inaweza kuwa kubwa.
Inaliwa ni gharama kubwa kidogo, maana unajua almasi baba si ya kuchezea.
Katika sawa, linahimili labda muda mrefu, linaweza likakaa muda mrefu
Na likiva lina uwezo wa kukaa hata siku 7
bila kuharibika, tofauti na hilo lingine.
bila kuharibika. Tofauti na hii hapa.
Sasa na linakuwa na rangi hii kwa sababu kuna tofauti nyingine, kuna mengine yanakuwa na rangi kama nyeusi
Wakati limekomaa sana. Sasa si bado hii kukomaa.
na hili linakuwa na rangi nyeusi kabisa.
Likikomaa sana kabisa inakuwa nyeusi kidogo.
Na ile ambayo inakuwa nyeusi kabisa, ile ambalo tunaona maparachichi na rangi mengine kijani limeiva kama hiyo ambayo unaonyesha hapo, ile kienyeji, haya ya kisasa.
Ya kienyeji hayo. Ya kienyeji.
Sasa hebu naomba uniambie katika utunzaji tumeona ni kabila tofauti, sawa?
Ndio. Ndio ba.
Pita hapa mzee, unaweza kupita mzee?
Naweza ba.
Tumeona kwamba haya yana kabila tofauti.
Ndio.
Haya umesema haya ndio ambayo yako common kwenye masoko na ndio yanayotumika sana kwenye masoko yetu ya hapa ndani.
Kwenye masoko ndio. Sawa sawa.
Yaliyo kwenye mti huu ni yale ambayo yanasafirishwa nje ya nchi.
Yanasafisha kwa nje.
Kwa sababu yanahimili, yanavumilia, na yanakaa muda mrefu bila kuweza kuharibika.
Sawa sawa. Bila kuharibika.
Lakini tukija kuangalia katika utunzaji wake kati ya haya na haya ambayo tumeyazoea kila siku,
Ndio. Utunzaji wa
utunzaji wake, yani tangu unavyopanda, unavyohudumia,
unahudumia kila parachichi kwa sababu liko kwenye eneo lako.
unataka kufahamu urahisi au ugumu wa kugharamia, kwa sababu tumeona ni miparachichi ya aina mbili tofauti.
Mbili. Hapa ilikuwa ni kama shamba ilikuwa shamba darasa hapa, maana imepandwa 2005.
Ndio.
Ile laini ya kwanza ile ilikuwa Maikokesia.
Ndio.
Hii hapa ni Weso. Hii hapa ni Hasi.
Na hiyo yote ni mpaka kwenda.
Laini yote mpaka kule, na hii laini yote mpaka kule, na ile laini hiyo mpaka kule.
Ndio. Aha. Ile unasema mwaka nini?
Maikokesia ile pale.
Mwaikokesia. Mbona jina kama la Kinyakyusa hivi?
Sawa sawa, ni asili yake.
Asili yake mtu aliye au aliye.
Mwenye mti huo alikuwa anaitwa Mwaikokesia.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo na mti na tunda yenyewe Mwaikokesia.
Mwaikokesia.
Na Mwaikokesia yote ukienda sokoni unayapata bila kuwa na wasiwasi.
Unapata kila bila ni
Ukiweka Mwaikokesia na hii ya katikati ambayo unasema ni common kwenye
Weso. Na ile ilikuwa biashara ya ndani.
biashara ndani. Kati ya lile na hili hapa ulikaa sokoni lipi? Kwa sababu unajua tu tunakwenda sokoni.
Sawa sawa.
Mimi mfano naenda sokoni, sijui mimi nikikuta parachichi nanunua tu parachichi.
Sawa sawa.
Sifahamu hii Mwaikokesia, hii ni nini?
Weso.
Weso ile si
Hii hapa Weso, hii hapa Wasi.
sawa. Mimi nikienda sokoni na mtu mwingine yoyote ambaye anakula parachichi hafahamu hiyo mpaka wewe ambaye ni mtaalamu ambaye uko shambani unafahamu hiyo.
Ndio.
Ili kwenda sokoni kujua parachichi zuri na bora, aangalie vitu gani? Mtazamaji anakutazama hivi sasa.
Taka tu parachichi ambalo ni kweli umelinunua parachichi na hela haikuumi, nenda Weso.
Naam.
Hii Hasi hapa. Hii parachichi ina mafuta mengi na ni tamu, mwenyewe unafurahi.
Ipo ambayo imeiva hapa?
Hamna kwa sasa hivi bado.
Bado. Ina tangu imetoka tunda ama imetoka maua mpaka ikawa tunda. Sasa hivi ina umri gani?
Sasa hivi ni miezi mitatu.
Miezi mitatu. Hapo tunavyoiona hapa ni miezi mitatu.
Hii hapa hapana.
Hii miezi ndio
Hii hapa ina miezi maana tuseme kama 4.
minne tangu katunda kadogo mpaka sasa imekuwa makubwa hivi. Na hili miezi mitatu.
Miwili mitatu.
Na tunatarajia kuvuna baada mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3 ndio.
Tangu limetoka tunda mpaka kuvuna inatakiwa ikae muda gani parachichi?
6, miezi 6.
Miezi 6.
Kwa hiyo yote ina maana hata hili miezi 6 na hata ile aina nyingine.
Hii hapa 5, hii hapa 6.
Hii mitano, lile pale 6 na ile mwaikokesi
Maikokesia ni kama miezi 6 nayo inachelewa ile kidogo.
na yenyewe ni miezi 6. Naam. Sasa katika shamba letu hili hapa miti yako iko mingapi wewe?
Ndiyo baba. Kwa hapa iko 38.
Miti ipo 38.
Na 8.
Kwa mfano tunaamua kuvuna hapa. Ukivuna mti parachichi hapa mmoja unaweza kukupa matunda mangapi?
Uwezo wa kuzaa hata 600 inazaa.
600.
600 mpaka hata 1000 inaweza kuzaa hii hapa.
Aha.
Lakini kwa mfano ile kule chini inazaa kidogo kwa sababu ile ni miembamba kule chini.
Na umesema mvua ilinyesha, ilikuwa sio nzuri. Kwa nini unasema sio nzuri? Kwa nini tunasema mvua sio nzuri?
Ilinyesha vibaya, iliponyesha upepo ukapiga maua, maua yakadondoka.
Aha, ndio. Kwa hiyo maua yalimomonyoka tu, yalipuputika tunasema.
Yalimomonyoka wakati mvua imenyesha. Sawa sawa.
Lakini sio kwamba mvua ilinyesha pengine ikaathiri labda ukuaji wa matunda ambayo yalikuwa yametoka
Mengi yamedondoka.
na yalidondoka pia kutokana na mvua.
Mvua
Sasa ni tunda ambalo halihitaji maji mengi sana. Tazama, ngoja nipande na kwenye mti kabisa.
ili mvua ni nzuri sana, lakini upepo uliovuma ulivuma ulidondosha sana. Ndio maana mwaka huu wengi naona tutadondoka.
Mti ukishakuwa kwenye hali hii, masuala ya palizi na nini inakuwaje?
Ndio.
Humu ndani naona majani tu yamekauka mengi, ama na nyinyi mnatumia kama mbolea tena?
Kweli hii ni mbolea, lakini tunamwaga na samadi. Mpaka leo sasa hivi ni kwa kumwaga mwaga huko chini mote humu nimemwaga mbolea humu. Ndio maana angalia hata majani yake yenyewe yanakuambia kweli ni mti wa maparachichi.
Na ukiangalia nani,
Naam.
matunda wakati mwingine yanadondoka, sio?
Sawa.
Ambao wakati ule mavuno, na yanapodondoka linaweza likaoza ile mbegu ikaota tena humu.
Ndio.
Mnafanyaje katika kutunza au kuhamisha hiyo miche ambayo inakuwa imechomoza katika shamba hili, pengine kuhamisha labda kwenye shamba lingine, ama mkaiacha ikaota ikajiotea kienyeji tu? Ni nini ambacho mnakifanya?
Tuna wakati wa kuja tunalima, tunaiondoa yote haya machipukizi madogo madogo haya tunayaondoa, tunatupa, hayana faida kwetu.
Ndio. Kwa nini si ndio miche tena mingine unaweza kupanda au mnadhani?
Hapana, maana tunapotaka kupanda tunachukua vikonyo
Mnapandikiza ile ya vikoni.
tunapandikiza.
Ndio.
Lakini unakuwa na bustani yako, unachukua kikonyo basi unapandikiza pale, ndipo unaingia shambani.
Nimekwenda sokoni, sawa, nimekutana na tunda la huu ambao unasema ndio almasi yenyewe ya kwenye parachichi.
Ndio. Ndio.
Jina lake hasi, sio?
Hasi. Ndio.
Kukawa kuna kabila nyingine tena, sawa, tunda likawa la size hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Nikienda sokoni hata we mwenyewe mtu anayekuja kununua hapa, bei inakuwaje?
Ndio.
Inakuwa tofauti ama ni vile vile tu?
Hii inakuwa kubwa kidogo kuliko hii hapo.
Kwa hiyo inakuwa bei
Hii anaweza kukuambia 800 au 1000. Hii anakuambia 300.
800 au 1000.
Hii hapa nakuambia 300.
Hii anakuambia 300. Sasa wafanyabiashara au wanunuzi wanauelewa huo kuhusiana na aina ya maparachichi kwamba hili liko vizuri na hili haliko vizuri kiasi hicho?
Kwamba wafanya biashara wanajua sana.
Ndio.
Hii hapa kama tunauza kwa magunia tunauza 75, 80 mpaka 90.
Ndio. Na gunia litakuwa limebeba matunda mangapi?
Kama 200 na kitu hivi.
Na hilo nyingine
Hii hapa
kwenye gunia
kwenye gunia ni shilingi 15,000.
hivi 75
75 mpaka 80 na kitu 90. Lakini hii hapa 15 mpaka 25.
kwenye gunia 15,000. Aise, mtazamaji unaona mambo hayo. Kwa jamii hii hapa ambayo unaiona kapanda mstari mmoja, jamii hii anaita almasi, na anasema ndio matunda ambayo yanasafirishwa sana nje ya nchi kwa sababu tu yana uwezo mkubwa wa kuhimili ile mikiki mikiki ya hali ya hewa, si ambayo yanaharibika kwa haraka, lakini ukilinganisha na matunda mengine ya parachichi ambayo hayo huwa yanaharibika haraka sana. Na tumeambiwa kabisa kwamba mti huu, parachichi huu Una mafuta kwa asilimia kama 12, wakati huu ina asilimia 2 tu ya mafuta.
12. 2 tu.
Lakini pia ukiangalia nyama iliyoko ndani ya hii inakuwa na nyama nyingi zaidi, ndo kakokwa kadogo kale.
Sawa sawa.
Lakini hii mingine unaweza kukutana na koka, bonge la kokwa, kanyama kanakuwa kadogo. Kwa hiyo ndio tofauti. Hata ukienda sokoni leo ufahamu kwamba kuna aina tofauti za parachichi. Usishangae unaona parachichi lina size moja lakini lina bei tofauti. Hii ndio sababu hasa ITV ikakuleta moja kwa moja shambani hapa wilaya ya Rungwe Tukuyu jijini Mbeya, jiji la kijani ambalo linatoa dhahabu na almasi kama hivi kwenye mazao. Mzee, naomba uniambie sasa kwa kifupi kwa mtazamaji ambaye anatazama, tulishafanya kuhusiana na utayarishaji wa miche ya miparachichi, lakini huenda kuna mtu hajaona kipindi chetu hicho.
Ndio baba. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Mimi ningependa uweze kufahamisha jinsi ya kuweza kutayarisha zao hili la parachichi, jinsi ya kupata na kupata matokeo mazuri kama haya, hatua kwa hatua.
Kama unaanza maparachichi nani bustani, unachukua mifuko hii ni rangi nyeusi, basi unaweka udongo, unachukua kokwa pale unaweka mle ndani.
Ndio. Sogea.
Pale inapoota inakuwa kama futi moja moja hivi.
Mimi napenda kuparamia miti kama ngedere, lakini usibiri.
Hapo sawa sawa. Basi hapo ndipo natafuta kikonyo kizuri kama hii miti mizuri hii hapa. Usije ukachukua vikonyo vibaya vibaya, itakusumbua na haitakuwa kwenye biashara, kwa sababu tunachohitaji ni biashara ili upate pesa.
Ndio. Sawa.
Sasa unaanza ukichukua kikonyo hiki kizuri unabebesha pale, basi unakaa mpaka, kwa mfano sasa hivi ukibebesha kipindi hiki mwezi wa pili, wa tatu, wa kwanza hivi hapa katikati, ndipo unapopandikiza shamba nani.
Na utaratibu wa upandikizaji ukoje, na katika kuhakikisha kwamba, kwa sababu umepanda laini ngapi, mistari mingapi hapa?
Hapa mistari iko minne.
Miko mistari minne.
Ndio
Na kutoka mstari mmoja mpaka kwenda mstari mwingine inatakiwa kuwe na umbali gani
tulipanda hapa kipindi hicho cha nyuma, hatukujua tunaelekea wapi. Ili kuanzia pale hapa, kuanzia pale mpaka hapa ilikuwa 8 kwa 7.
na inapaswa iweje?
Inataka kwa sasa hivi inahitaji 10. 10 kwa 10.
Hiyo 8 kwa 7 umeibananisha sana.
Tumeibananisha sana.
Umbali ukiwa karibu kama huo wa 8 ambao nasema sasa hivi unatakiwa kana 10.
Ndio.
Je, umbali huo wa 8 umeleta shida gani?
Sawa baba. Hasara ni kubwa. Kama umebananisha hivi haizai vizuri.
Ndio.
Ndio maana ukibananisha hivi miti inakwenda kwa juu.
Ndio.
Sasa hiyo ni hasara, maana unaweza unapo kama kuna mazao juu unapanda unaweza ukadondoka, lakini kama umeacha nafasi kubwa
Ndio.
miti na inatanuka hivi. Haiendi juu.
Na tangu umeweka kwenye ardhi huo mmea wako mpaka tukafikia hatua ya tunda hii, mti kama huu unachukua muda gani Mpaka ndio umetoa tunda?
Ndio. Ndio. Kukua. Yani
Kutoka udogo ule mpaka tunda unachukua muda gani?
miezi zaidi miaka 2.5 3.
Inafikia hatua hii hapa. Na wakati huo uangalizi wake unakuwaje?
Mparachichi baba unahitaji huduma nzuri, kwa sababu wewe unapopandikiza ule mparachichi unaupandikiza pale, unajua nimeingia kwenye shughuli za kutafuta almasi. Sasa huwezi ukacheza na almasi, lazima uwe karibu na almasi zako muda wote, unaangalia wapi pana matatizo, unaingia.
Umeniambia kuhusiana na kwamba mlianza kufanya hii mwenyewe kienyeji tu, lakini baadaye ukagundua kwamba umefanya makosa kuweza kupanda kwa ngapi mita, unasema ni mita au futi?
Ndio. 8 mita, hatua 8 kwa 7 zinahitaji ziwe 10 ili mti uwe vizuri.
Mita, hatua 8, wakati mlikuwa mnataka ziwe 10. Nani aliwapa utaalamu kuambia kwamba hapa zikiwa 10 zinakuwa sawa sawa? Lakini naam, ni mlipata mafunzo yote kutoka wapi?
Zaidi ni hasara. Yaani wewe unapoona hapo unaingia hasara, nifanyeje mimi ili nijikomboe? Tukaweka kama mita 10, tukaona ndio vizuri.
Na umesema lilikuwa linatumika kama, uliweka kama kwanza kama shamba darasa, lakini pia linakupa Pesa ya kutosha kutokana na mavuno ambayo unayapata.
Hili hapa ndio. Sana.
Na mpaka sasa hivi bado mnalitumia kama shamba darasa, pengine kwa watu ambao wanapenda kuja kujifunza.
Ndio. Kama wanakuja tuko tayari kuwakaribisha.
Na maeneo gani zaidi hapa mengine ambayo zao hili linalimwa hapa Mbeya, ukiacha huku wilaya ya Rungwe, Tukuyu jijini Mbeya?
Ndio. Sasa hivi nina Njombe.
Ndio.
Watu wa Njombe walikuwa wanachukua vikonyo hapa.
Ndio.
Wanachukua hapa wanapeleka huko Njombe na Mbozi.
Kwa hiyo unapata product ni hii hii moja. Na kwa hiyo mtu hata akienda sokoni anaweza akatofautisha akasema hii parachichi la Njombe, hili la Tukuyu kule KK.
Ili
Kuna tofauti yoyote mtu anaweza akaona?
hapana, tofauti ni maparachichi parachichi tu.
Hakuna tofauti. Kwa sababu hali ya hewa ya Njombe na huku kidogo kama zinataka kufanana.
Ila haya hapa ni kijani sana kuliko yale ya wenzetu, maana kule ni kiangazi sana muda wote.
Yale ya kule. Kwa nini? Kwa hiyo lile ambalo linakuwa na rangi ya kama zambarau imeiva hivi, linafanana na bilinganya, rangi ile, ina maana
Ya kienyeji.
yale kienyeji kabisa. Kwa nini tunasema kienyeji? Ya kienyeji kwa muktadha upi? Ndio.
Lile pale baba la kienyeji ambalo nalisema, unaweza ukalipanda likachukua kama miaka 7 au 8 bado halijatoa mazao.
7 mpaka 8
Lakini hili hapa mradi umechukua kikonyo umepandikiza pale, ina miaka 2 3 unakula
bila kuna wasiwasi wote.
bila wasiwasi wowote.
Umeshatuambia almasi na ina pesa nyingi kuliko hii miti mingine hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza niambie kwa nini uliamua kupanda sasa, usipande, umeshajua kwamba hii ni almasi, lakini mingi unavyoona ukapanda na miti mingine ikawa mingi. Kwa nini hii unaita almasi siwe mingi zaidi?
Ni nyingi. Hii laini peke yake. Hii miti kama 9 peke yake.
Ndio.
Lakini mingine hii hapa na hii hapa yote ni almasi.
Ndio. Aha.
Isipokuwa laini hii moja tu.
Moja tu.
Moja tu.
Sawa. Na soko lako kubwa ni akina nani? Watu gani ambao wateja wako wakubwa hata wa hiyo almasi ambayo unaisema?
Mwaka jana wametoka Kenya ndio wamekuja kununua hapa kupeleka biashara nje.
Ndio.
Lakini kwa mfano hii hapa katikati hii niliyoisema hii ndio wananunua watu wetu hapa hapa, kila mmoja anakuja namuuzia kwa gunia shilingi 15,000.
Wanaotengeneza juisi, sio wanafanya nini?
Wanaotengeneza wote hao wanaingia kununua hili.
Naam. Na
Na muda wote hata jana wamekuja kuangalia haya hapa.
lini sasa itakuwa tayari tuje kuchukua almasi?
Mwezi wa tatu mwishoni mwishoni, wakati tayari mwishoni itakuwa tayari.
Mwezi wa 3 mwishoni mwishoni. Mimi ni kushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana, karibu tena.
Waambie tena jina lako tafadhali.
Mimi naitwa Joeli Mwakanema, mkaji wa kijiji cha Kyemo.
Kemo KK, wilaya ya Rungwe, Tukuyu jijini Mbeya.
Ndio, KK. Sawa sawa, hiki kijiji kitulivu.
Asante sana mzee wangu. Nameona hali ya hewa safi na naona mje unitafutie ka eneo huko na mimi.
Umeona eti? Ndio, ndio baba. Haina tatizo mzee, nashukuru.
Wala. Asante sana mzee.
Karibu tena.
Na mtazamaji wa ITV, katika kuelezea hayo, unaambiwa wafanyabiashara wengi wanakuja huku, wajasiriamali mbalimbali wanakuja kununua maparachichi haya kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Wengine wanatengeneza juice, wengine wanauza matunda kama matunda na wanakula moja kwa moja. Lakini cha kufurahisha zaidi, tumeambiwa hapa kuna mparachichi mmoja mzuri sana ambao unakuwa kama limao hivi, unakuwa kama una vipelepele. Hilo nasikia ni zuri sana na kama kutokana kwa mujibu wa maelezo ya mzee wetu, na linaitwa peas hasi.
Hasi.
Linaitwa hasi. Hilo ni moja kati ya parachichi bora kabisa ambalo ukilikuta sokoni likimbilie, kwa sababu unaambiwa lina mafuta kwa 12%, wakati hayo mengine yana 2% tu, lakini pia unapokula linakuwa lina nyama nyingi zaidi na peke ndogo. Kwa hiyo ni moja kati ya parachichi bora na ambayo yanasafirishwa sana nje ya nchi kuliko parachichi hizi nyingine ambazo huwa yanaharibika haraka. Na moja kwa moja kuonyesha kwamba kuna mnyororo wa thamani, tutapata nafasi ya kuweza kumsikiliza moja kati ya wajasiriamali ambao wanaongeza thamani kwenye zao hili la parachichi na kuona ni nini ambacho nikifanya. Ni mjasiriamali mdogo tu, lakini kuweza kuona mzunguko huo wa thamani, mnyororo huo wa thamani unavyoweza kuwafaidisha watu wengi kutoka shambani mpaka kwenye ujasiriamali na wateja kununua bidhaa.
Mimi najishughulisha na shughuli za ujasiriamali, hasa usindikaji wa vyakula, ikiwepo juisi ambayo ina mchanganyiko wa matunda matatu: parachichi, papai na ukwaju.
Lakini pia ndani ya parachichi ya juisi hiyo tumeweka mchaichai. Lakini pia tunasindika barafu kwa kutumia matunda ambayo ni avocado na papai pia na ukwaju. Utaalamu huu nimeupata kutoka kwenye mashirika makuu matatu. Shirika la kwanza ni la SIDO, lakini pia nimepata kutoka kwa mjasiriamali kwanza, na pia nimepata utaalamu huu kutoka kwa watu wa mboga na matunda, kampuni ya Kimarekani Usaidia. Hii kazi tunaifanya ni ya familia, lakini imekuwa kama kikundi kwa sababu kinashirikisha na watu wengine. Kwa maana kuna vijana na mabinti ambao tumewakaribisha, wanajifunza na wanapewa posho kwa ajili angalau ya kukidhi mahitaji yao. Matunda haya nayapata kutoka sehemu tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza nazalisha mwenyewe kwa maana na eneo ambalo limepanda miti, lakini sehemu ya pili ninategemea wakulima kutoka sehemu tofauti tofauti, Njombe, Tukuyu na Mbozi. Kwa hiyo kunakuwa na watu ambao nawaagiza wananiletea huu mzigo, na kama inashindikana nafuata Mbeya mwenyewe. Changamoto inayopatikana wakati fulani, kuna kipindi ambacho matunda yanakuwa hadimu, hasa miezi ya 7, ya 8, ya 9. Kwa hiyo unakuta uzalishaji unapungua sana, na wakati fulani unapata matunda ambayo hayajakomaa, kwa hiyo inakuwa rahisi kuoza. Wakati fulani unaletewa matunda ambayo hayana viwango. Matunda, kuna matunda mengine unakuta yana kokwa kubwa, mengine unakuta na nyuzi nyuzi nyingi, yani kokwa kubwa nyama ndogo. Lakini pia mengine unakuta ni rahisi kuoza. Kwa hiyo ili nipate kwamba ili parachichi linanifaa, ninalikata, nikisha likata naangalia ndani, ndipo ninapopata uhakika. Vinginevyo ziwe mbegu zile ambazo nazifahamu, mfano hasi, tengeru, ikulu, na wakati fulani nazalisha matunda fulani naita huwaponya. Ni matunda ambayo mara nyingi nakuwa na uhakika nayo. Kwa hatua niliyopo najiita ni mzalishaji mdogo, ila lengo langu kuwa mzalishaji wa kati, kwa sababu tumekuwa na pingamizi vingi, hasa unapoanza kazi unakuta mitaji yenyewe unakuta midogo, hatuna namna kusapotia. Unaweza kufanya vitu vingi vikubwa, lakini namna gani unaweza kufikia hatua kunahitaji vitu vingi. Kwa mfano hapa nilipo nahitaji nipate jengo la kusindikia, bado sijalipata. Vifaa ninavyo, nashukuru vifaa vya kutosha. Tuna mashine, tuna vifaa vya kupimia kiwango cha sukari, tuna mizani, tuna kiwango vitu vya kupimia maji kama yanafaa au hayafai, tuna kitu cha kupimia angalau kujua kiwango cha joto maana inapotengenezea na juisi yangu, je, kwa kiwango hiki naweza kaistahimili? Vipo, tuna vipimo vingi na vitu vya aina mbalimbali tunavyo. Lakini sasa mahali pa kusindikia kwamba sasa hapa ambapo unaweza ukasema niwaite na watu wengine, hata vijana wengine wakae hapo ili tupanue ajira, bado ni tatizo. Kwa hiyo tunaendelea kulifanyia kazi taratibu, kwa sababu tulianza kidogo kwa kulima mboga, tukauza matunda, tumekuja sasa tumeanza kuyasindika.
Mtazamaji wa ITV, mpaka hapa ndivyo tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Shamba Lulu siku hii ya leo. Shukran sana kwa kuweza kuwa nasi na tunakushukuru sana kwa kuweza kufuatilia, na bila shaka utakuwa umefahamu mengi kuhusiana na zao hili la parachichi, na cha kufurahisha zaidi umeweza kuona aina ya parachichi ambayo ina thamani kubwa, lakini inawezekana hauifahamu, na bila shaka kama umeweza kufuatilia umefahamu leo ni aina gani ya parachichi ambayo hata ukienda sokoni ukinunua basi utafaidi lile tunda utakapoweza kulila, au hata kama utaamua kutengeneza kwenye juice vile vile utaona namna gani ambavyo unaweza ukalifurahia utakapotumia. Lakini pia umeona mjasiriamali ambaye anaongeza thamani katika zao hili la parachichi. Hii yote lengo la kipindi hiki sasa ni kukuonyesha zao kutoka shambani, lakini pia linapoweza kuongezewa thamani na kuwa bidhaa. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukiandaa na kuwasilisha kipindi hiki kwako, piga picha wangu alikuwa ni Daudi Pangaya, Donald Tenga ndiyo mtayarishaji wa kipindi hiki na aliyetusafirisha kutoka huko tuliko jijini Dar es Salaam mpaka hapa Rungwe Tukuyu jijini Mbeya ni dereva makini kabisa Adrian Matikila. Hadi wakati mwingine tena, mara nyingine tena, kwa niaba ya washirika wetu TAHA ambao wanashirikiana vizuri kabisa na Feed the Future Tanzania, mboga na matunda, mimi ni Abdallah Mwaipaya na kuaga moja kwa moja kutoka wilaya ya Rungwe Tukuyu jijini Mbeya, jiji la kijani, jiji lenye vyakula vingi, hali ya hewa maridadi kabisa, rutuba mwaka mzima, kilimo Mwaka mzima. Tukutane tena wakati mwingine tena katika Shamba Lulu. Kwa heri. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.